Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Kitabu cha Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 28 tutaenda all the way mpaka 36. 1, 2, 3 kwa sauti kama maji mengi, anasemaje? Ehe, akawaambia watu. Aha. Aha, mstari wa 31. Huko nyuma wanamsi Rabi ule akawaambia, aha. Aha. Yesu akawaambia, mstari wa 35, natamani tuongee kwa ushindi, anasema hamsemi ninyi bado miezi. Aha. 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 Inueni macho yenu juu tayari kwa mavuno. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Aha. Aha. Amen, amen. Haya ndio maneno ya Bwana katika jina la Yesu. Na kutokea kwenye maandiko haya, tafadhali unaweza kukaa kwenye nafasi yako. Nitakuwa nikifanya sehemu ya mwisho ya series ambayo nilianza kufundisha majuma kadhaa yaliyopita. Mungu awabariki sana. Na nikafundisha kitu kinaitwa ubia pamoja na Mungu. Namna ubia pamoja na Mungu, na subtitle ambayo nitakuwa naongea leo, nitakuwa naongea baraka iliyojificha ndani ya uvunaji wa nafsi, the hidden secret, siri iliyojificha tunapoamua kuvuna nafsi. Lakini bado niko pale kwenye ubia, partnership with God, ubia pamoja na Mungu. Na kabla sijarudi kwenye hayo maandiko ya kitabu hicho cha Yohana, kuna vitu kadhaa ambavyo nilivizungumza. Nakumbuka wakati tunaangalia hili somo tulikuwa kwenye mwezi wa tulikuwa kwenye mwezi wetu wa ufalme, utawala na uwekezaji, na nikaongea vitu vingi, lakini kuna mahali ambapo tuliishia, nikaongea kwa habari ya Ibrahim, na tukamwangalia Ibrahim kama modo, kwa sababu ukisoma vizuri Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya 12, mahali ambapo kwa mara ya kwanza ndio Mungu anamuita Ibrahimu, anamwambia ondoka kwenye nchi ya baba yako uende mpaka mahali nitakakokwambia, na huko nitakubariki na kulikuza jina lako. Tukasema ile ni picha ambayo tunakuja kuipata kwenye maisha yetu siku za leo, jinsi vile ambavyo Mungu anawaita watu kutoka kwenye giza kuwaingiza kwenye nuru. Na tukaangalia historically, Ibrahimu ni mtu ambaye alikuwa sio mtu aliyezaliwa kwenye familia labda ambayo pengine inamjua Mungu. Alikuwa ni Uru wa Kalidayo, alikuwa yuko Iraq kwenye ramani ya dunia ya sasa. Na Uru wa Kalidayo historically walikuwa ni watu ambao wanaabudu sanamu, walikuwa ni watu ambao wana miungu ya kwao. Kwa hiyo Mungu anamuita Ibrahimu, na Biblia inasema Ibrahimu akatii akatoka. Kitu cha msingi ambacho tulichokuwa tunakiangalia, kuna baraka ama kuna ahadi ambayo Mungu alikuwa nayo na Ibrahimu aliyotaka ije kutokea. Kuna kusudi ama kuna kitu ambacho Mungu alichotaka kukifanya, akatafuta mtu. Na jambo moja la kujifunza litakalo kusaidia, mara zote Mungu akitaka kufanya jambo huwa hafanyi na watu, anafanya na mtu mmoja. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuna msemo maarufu sana unasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, lakini mimi wanasema sauti ya wengi sio lazima iwe sauti ya Mungu. Inaweza kuwa sauti ya wengi na ndani yake asiwepo Mungu. Sauti ya wengi itabaki kuwa sauti ya wengi na sauti ya Mungu itabaki kuwa sauti ya Mungu. Sijui kama kuna mtu anaelewa anachokisema. Kwa sasa utagundua Mungu anapotaka kufanya kazi na mtu, anapotaka kufanya kazi, anapotaka kuestablish kitu Duniani huwa anatafuta mtu mmoja, na ndio akampata Ibrahimu akamwambia, mimi ninataka kufanya kazi na wewe, lakini sharti la kwanza toka. Kwa hiyo tunaona Ibrahimu anatoka anaenda kule ambako Mungu amemwambia, na tunaona sasa Mungu ndio anatambulisha. Sura ya 12 Mungu anatambulisha agano kwa Ibrahimu. Bado hajalifanya agano. Kimsingi kukubali kwa Ibrahimu ama kukataa ndio kungeamua iwapo Mungu angeendelea kufanya agano na Ibrahimu. Na tunaona anatoka akiwa na miaka 75. Sura ya 13 kuna kitu kinaanza kujitokeza baada ya Ibrahimu kutoka. Unaona, of course iliambiwa atoke yeye na jamaa zake, alafu akatoka na familia yake, lakini akatoka yeye na Lutu. Lutu ambaye alikuwa ni ndugu yake, sio mtu wa familia yake. Na tunaona baada ya kutoka pale kuna wakati Mungu ananyamaza na anafika mahali kwenye sura ya 13 anasema Lutu alipokwisha kutengana na Ibrahimu, Mungu akamwambia sasa Ibrahimu, sasa inua macho yako. Mstari wa 14 pale anasema Mungu akaongea, ndio akaanza sasa kutengeneza na Ibrahimu. Anasema Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini, mashariki na magharibi. Anasema kitu gani? Anasema maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Kwa hiyo tunaona Mungu sasa baada ya Ibrahimu kutoka, Mungu sasa ndio anaanza kuliongea agano lake. Kwa hiyo hakuna agano nje ya mtu kutoka kukubali wito wa kwanza wa wokovu. Sijui kuna mtu anaelewa hapa ndani. Yani there is no covenant. Hautakuwa na agano na Mungu, kwa sababu agano ambalo Mungu anataka kulifanya na wanadamu ni mpaka mtu atakapokubali kutoka. Na utaona baada ya Ibrahim kutoka sura ya 12, ukienda mstari wa kwanza kabisa kule juu sura ya 13, utaona yale mambo ambayo Mungu alianza kumwahidi kule nyuma yanaanza kutokea, likiwemo la utajiri. Sasa naomba unishike vizuri hapa, pengine kuna kitu natamani nikijengee fundisho hapa, likiwemo agano la utajiri. Anasema ukienda mstari wa pili pale, angalia kuna kitu anakiandika. Mstari wa kwanza sura ya 12, nipeleke mstari wa pili haraka. Kuna kitu anachokiandika ambacho kinaonyesha, anamwambia nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Anarudia yale aliyoongea. Mstari wa tatu, ona kitu anachokisema. Anasema nami, mstari wa 4, nipeleke haya yote sura ya 13 mstari wa pili, sio sura ya 12, sura ya 13 mstari wa pili. Anaandika, naye Ibrahimu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo na fedha na kwa dhahabu. Anaelezea, lakini haya mambo yote, mstari ule ule niache, nitamani ulione hilo neno anaposema alikuwa ni tajiri sana. Haya mambo yote tunakuja kugundua Mungu alishayaahidi Ibrahimu kwenye sura ya 12, anaahidiwa ahadi, baraka za rohoni na za mwilini. Na tunaona hapa kuna kitu kinathibitika, ile neema ya Mungu ya kumtajirisha Ibrahimu inaonekana. Sasa kuna kitu natamani nikijenge fundisho. Kwa nini Mungu anafanya mambo yote haya kwa Ibrahimu? Ukienda sura ya 13 utaona hicho kuna kitu kinatokea. Lakini ukienda sura ya 14 utakuja kugundua kuna kitu cha muhimu ndicho nachotamani tukione, ambacho Mungu anakuwa interested zaidi na Ibrahimu, na kutokea hapo ndio utaona Mungu sasa anaenda anaestablish hatua nyingine ya juu zaidi na Ibrahimu ambayo walikuwa hawajafanya hapo awali. Ukienda ukisoma kuanzia mstari wa 21 sura ya 14, kuanzia mstari wa 21 mpaka 23 pale kuna kitu anakiandika. Hapa ni wakati ambapo baada ya Lutu na Ibrahimu kutengana, nimeshafundisha mara nyingi hapa. Biblia inasema Lutu alikuwa yuko Sodoma na Gomora anaishi kule, na kuna wakati lile taifa likavamiwa. Lilipovamiwa taifa, naye Lutu akachukuliwa. Alipochukuliwa, akachukuliwa kama mateka mmoja wa watu walio kwenye lile taifa. Na Biblia inasema alipofika kule, Ibrahimu aliposikia ya kwamba ndugu yake kwenye taifa analokaa kuna vita, Ibrahimu akainuka kwenda kupigana vita na taifa nao. Ninapenda hii, maana yake lile agano la baraka, Mungu alimfanya Ibrahimu kuwa mtu mkuu kiasi cha kuwa na uwezo wa kupambana na taifa. Okay, ni hivi. Ile vita ilikuwa ni kati ya Sodoma na Gomora na mfalme yule wa taifa lile gumu, wameandika huko mbele, utasoma mwenyewe. Linaitwaje hilo hapo taifa? Linaitwa hivi. Lile taifa. Na sasa kwa sababu binamu yake na ndugu yake Lutu alikuwa amechukuliwa, Ibrahimu anaamua, Biblia inasema akawachukua vijana wake nyumbani, walikuwa ni 300. Sasa wewe unaelewa mtu ambaye ana vijana 300 nyumbani mwake.
Sisi leo familia zikiwa zina watu wengi 12. Na ukiwa na familia watu 12 unatembea mpaka umepinda namna hii. Lakini huyu mwamba alikuwa ana vijana 300. Biblia inasema wakaenda wakapigana vita. Walipopigana vita, niache kwenye eneo lile lile kuanzia mstari wa 21. Walipopigana vita wakashinda ile vita. Ibrahimu akachukua mateka na lile taifa kimsingi likapona kwa sababu Lutu alikuwa ndani ya lile taifa. Angalia sasa kinachotokea. Mfalme wa Sodoma akamwambia Ibrahimu, 1 2 3, akasemaje? Nipe mimi hao watu. Na hizo mali naomba unishike, pengine hapa ndio moyo wa somo langu kwenye utangulizi ulipo. Anasema na hizo mali uchukue wewe. Mstari wa 22 anasema kitu gani? Anasema Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, 1 2 3, anasemaje? Nimeinua mkono wangu kwa Bwana. Hapo anaposema nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu, tafsiri zingine anasema nimeapa kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Anasema kitu gani? Ya kuwa sitachukua uzi wala gidamu ya kiatu wala kitu chochote kilicho chako. Alafu anamaliziaje? Anasema usije ukasema umemtajirisha Ibrahim. My God. Sasa ukiangalia hichi kitu, huu ndio baada ya hapa kuna mstari mmoja sura inaisha, alafu ukienda sura ya 15 baada ya hichi kitu kutokea, sura ya 15 mstari wa kwanza, kuna jambo natamani ulione, ndio moyo wangu unatokea hapa. Sura ya 15 na mstari ule wa kwanza anaandika kitu, anakisema, anasema 1 2 3, soma ubaoni, anasemaje? Baada ya mambo, ukiona Biblia inasema baada ya mambo hayo, rudi kwenye sura iliyoisha, kuna kitu gani kilitokea? Kwa hiyo baada ya mambo hayo, mambo gani? Baada ya Ibrahimu kwenda kuconfess kwa mfalme yule wa Sodoma na kumwambia sichukui chochote ili usije ukasema umenitajirisha mimi. Kwa hiyo kwenye muktadha wangu kimsingi ile ilikuwa ni injili Ibrahimu amehubiri. My God. Ya kwamba amemwambia, sikiza nikwambie, mimi sio kwamba siko hivi nilivyo kwa sababu yangu mwenyewe. Na ndio maana anasema wakati yule mfalme anashangaa, huyu mtu atakuwaje ana watu tu vijana wa nyumbani wenye uwezo wa kupigana vita? Alafu Ibrahimu anasema nimejiapiza kwa Bwana Mungu wangu. Kuna kiwango cha mafanikio Mungu anatupeleka sio ili tujisikie vizuri. Kuna kiwango Mungu anatuweka ili sisi tuwe wahubiri wa injili kwenye maisha ya watu wengine kupitia kile Mungu alichofanya kwenye maisha yetu. Sio kuna mtu ananielewa hapa ndani? Kupitia kile Yesu alichofanya kwenye maisha yetu. Maana yake Ibrahimu amefika mahali anasema kabisa, yani hapa nimejiapiza. Baada ya kusema hivyo ndio unaona anasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia katika njozi likinena, usiogope Ibrahimu, mimi ni ngao yako na thawabu yako itakuwa kubwa sana. Mstari wa pili anasema kitu gani? Abrahamu akasema, ye Bwana Mungu utanipa mimi, nami naenda zangu hali sina mtoto atakayemiliki nyumba yangu, na huyu Eliezeri Mdameski anaenda. Mstari unaofuata anasemaje? Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao, na mtumwa aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Mstari unaofuata, angalia, neno la Bwana likanijia na kusema, huyu hatakurithi wewe, bali utakayemzaa ndiye atakayekurithi. Utaona mstari wa 5 tuishie hapo, anasema akamtoa nje akasema, tazama juu mbinguni, kisha uzihesabu nyota kama unaweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Ukinifuatilia vizuri utagundua Mungu sura ya 12 anaweka mpango kwa Ibrahimu. Ibrahimu alipo subscribe kwenye ule mpango wa Mungu, sura ya 13 kuna kiwango Mungu anamfanyia. Sura ya 14 alipofanya kitu ambacho Mungu akajua Ibrahimu ameelewa assignment. Sura ya 15 ndiyo Mungu sasa anakuja na agano kubwa lile. Maana yake ni kitu gani? Kuna mambo Mungu hawezi kufanya kwenye maisha yetu mpaka tumeprove maturity. Manake Mungu hapa alijua huyu mwamba nimempa fedha, nimempa utajiri, nimempa watu, na amejua kwa nini nimempa. Na ndio maana hajataka kusarenda kwa mfalme wa Salemu, hajataka kusarenda, ametamani. Kwa hiyo Mungu akajua huyu nikiendelea kumpa huyu tutakuwa tuna agano naye, tuna mahusiano naye. Na ngoja nikwambie, kuna wakati tunaomba hatujibii kwa sababu Mungu hana uhakika na vifua vyetu. Mungu anakupenda wewe kuliko anavyopenda ufanikiwe. Ngoja niseme tena. Na Mungu anakupenda wewe kuliko anavyopenda uendeshe gari. Kwa hiyo akijua huyu mwanangu nikimpea gari atakuwa anatembea kama ana mabawa, upati. Kama ni la Mungu. Mwanangu, Mungu anakupenda wewe kuliko anavyopenda uoe. Kwa sababu at the end of the day roho yako mbele ya Mungu ina thamani kuliko ndoa. Sio kama kuna mtu anaelewa aseme amen. Kwa hiyo kuna wakati wewe una baba nikumbuke, baba nikumbuke, baba nikumbuke, unakuja hapo kwenye maombi unazunguka nikumbuke. Lakini Mungu akiangalia kifua chako anajua huyu tukimpea mtu huyu. Na si unajua maombi, nipe mtumishi, nipe mtumishi, nipe mtumishi. Basi baba nikumbuke na mtumishi. Na Mungu anajua kabisa hicho kifua hakiwezi kubeba mtumishi. Anajua tu kabisa nikimpa mtumishi huyu kesho anarudi kwao asubuhi. Sasa anakupenda ndio anakusubirisha. Wewe akikusubirisha unasema Mungu ajibu. Sio kwamba Mungu ajibu maombi. Na ndio maana nilikufundisha nikasema ombeni mtapewa, msipopewa tafuteni. Kwa nini hamjapewa? Mtaona. Sio kama kuna mtu ananielewa hapo? Manake kama Mungu ni baba yetu na ana uwezo wa kutupa, nia ya kutupa anayo, sababu ya kutupa anayo. Anasema yeye asiyemwachilia mwana wake akamtoa kwa ajili yetu, atakosaje kutukirimia mambo mengine mema? Manake kumbe Mungu yeye kumiliki wewe kwako gari sio issue. Matter of fact yeye hata haimsumbui, sio vitu anavyojali sana hivyo. Ila ukiona haupati kuna kitu hakiko sawa na akili yako. Na ndio maana mimi kukwambia tu naona sasa unapokea gari. Mimi kwa kweli sioni unapokea gari. Mimi naona nachokiona haraka haraka ninaona unafahamu, unabadilishwa ufahamu. Ukishageuzwa ufahamu, hayo mengine hata hutahitaji kuyaombea, yatakuja katika jina la Yesu. Ndio unaona Mungu anafika mahali ana establish agano na Ibrahim baada ya kujua huyu mwamba yuko macho, kifua chake kinaweza kikabeba. Anamwambia sasa, mwanangu, mimi nitakubariki. Hesabu hizo nyota, ukiweza kuzihesabu ndio uzao wako. Maana ameshajua tayari huyu mtu kuna mahali hata nikimbariki baraka hizo zitageuka kuwa sehemu ya yeye kunitangaza kwa mataifa. My God, kuna position Mungu amekuweka sio ili upate mshahara. Anataka uliokaa nao kwenye level moja wajue aina ya Mungu uliye naye. Kwa hiyo umeona kwenye ufalme wa Mungu kuna kitu kinaitwa kingdom business. Hii kingdom business, mahali popote sisi tunapoingia sisi ni mabalozi. Na kazi ya balozi huwa ni kuitangaza nchi yake kwenye nchi aliyoko. Sasa kama Biblia inatuita sisi ya kwamba ni mabalozi wa mbinguni hapa duniani, maana yake kazi yetu sisi, na ngoja nikwambie, big time Mungu akikubariki, kabla hujataka kupanda, jiulize umefanya kitu gani na nafasi aliyokupa kwanza. Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi ninaamini Mungu hamweki mtu wake kwenye nafasi bure yoyote. Yani you are not where you are by coincidence. Kuna kusudi ambalo Mungu, kabla hujasema baba naomba nipandishe mshahara, Mungu anauliza kwanza, huyu tayari kile kilichomweka pale ameshakitimiza? Sio kama angalia. Angalia, kuna kitu ambacho kitakusaidia pale. Ukienda kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10 tu, anasemaje? 1 2 3, soma ubaoni, anasemaje? Bali ninyi ni uzao mteule. Naomba unishike hayo maandiko. Yaani tunatambulishwa kwamba sisi ni nini? Yaani sisi sio uzao wa kivyovyote. Ni mteule. Anasemaje? Ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, ili waje mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita. Mfanyaje? Mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mstari wa 10 napenda, anasema ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa. Maana yake kumbe Mungu alituchukua sisi kutoka kwenye kundi la jumla akatuingiza kwenye kundi la kutofautishwa. Ndio nilikufundisha agano la neema na kufanyaje na kutofautishwa. Manake kumbe tumetoka kwenye kundi la watu wote. Na ndio maana kama kuna kitu mimi huji mimi sitembei kama kila mtu. Mimi sio kila mtu. Yaani hiyo nitakwambia hivi machoni kweupe. Mimi sio kila mtu. Najua hiyo upendi kuisikia, nasema kwa mara ya tatu, mimi sio kila mtu. Sio kama unanielewa. Kwa sababu gani? Ninajua nimetolewa Kwenye kundi la jumla, nikapelekwa kwenye kundi la upekee, kwa sababu Mungu anataka popote ninapokanyaga, nikikanyaga mimi awe amekanyaga yeye. Na ndio sababu Yesu anasema tufundishe kusali. Yesu anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama ilivyo. Manake kumbe mbinguni Mungu kuna kitu anakiwaza ambacho anataka kitokee duniani, na hata shuka ananitafuta mimi hapa. Mimi. Mungu akitaka vitu vitokee kwenye taifa, tukishaomba anachukua watu anawaweka kwenye mifumo, alafu mapenzi ya Mungu yanafanyika kama mbinguni kama ilivyo hapa duniani. Akitaka kutumia watu kwenye biashara, mimi ndio maana ninaamini ili niwe mchungaji niliyefanikiwa sana, sitakiwi kuzalisha wachungaji wengi, natakiwa kuzalisha watu wengi ambao watamtumikia Mungu kwenye maeneo ya nguvu zao. Nacho tamaa wachungaji wazaliwe, wafanyabiashara wazaliwe, watu wa siasa wazaliwe, watu wa michezo wazaliwe, watu wa burudani wazaliwe kwenye sekta mbalimbali. Alafu kule sasa waende wakazitangaze fadhili za Bwana aliyowaita, ambao mwanzoni walikuwa sio taifa bali sasa ni taifa la Mungu. Na ndio maana nakutuma kwa jina la Yesu kwenye mwezi huu, kwenye hiyo ofisi Mungu aliyokuweka, amekutuma uende ukatangaze, uende ukaseme fadhili za Bwana katika. Kuna watu Mungu amekuweka karibu nao, unaona haupandi kwa sababu bado hujatimiza kusudi la Mungu. Na ndio maana ninakutuma kwenye mwezi huu, neema ya Bwana itakusaidia na utaenda utafanya vitu ambavyo majirani za. Unajua, identity crisis ndio ugonjwa mbaya uliowahi kutokea duniani. Na ndio maana kwenye Wagalatia naandika anasema mrithi awapo mtoto. Mtoto pale sio mtoto wa umri, ni hapa akili. Na ndio maana hata Yesu anapotabiriwa na Isaya anatabiriwa kama mtoto, lakini sio wa kiume, ni mwanaume. Na kina mama mnajua mzaagi watoto wanaume, mnazaa wa kiume. Sasa anaandika anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Alafu anasema tumepewa mtoto mwanaume. Ishike vizuri, sio wa kiume. Kina mama nisaidieni, mmewahi kuzaa mtoto wa kiume lini? Kana kuaga ama ni kasichana ama ni kavulana, kakike ama kakiume. Lakini Isaya anasema huyu ni mwanaume. Ni kitu gani kinamfanya kuwa mwanaume? Sio umri, ni uweza. Anasema uweza wa kifalme utakuwa maana yake utoto wa Galatia nao usema sio utoto wa umri, ni akili. Ufahamu usipofunguliwa, anasema mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Maana yake wewe ni mrithi pamoja na Mungu, una ahadi zote zile za Mungu juu ya maisha yako, lakini kuna vitu havitokei kwa sababu bado hujajua nafasi yako. Na ndio sababu kuna wakati wao wanalia. Na ngoja nikwambie, kuna wakati Mungu atakuweka mahali ambapo mtu anakuja kukusimulia matatizo ya ndoa yake, alafu na hakujui. Hakujui. Ukiwa mtoto na wewe utasema hivi, maisha ni kujikana. Na sio kwamba sisi tumenyamaza, sio kwamba yanatukuta na sisi. Huo ni mtoto. Lakini ukiwa ni mtu mzima utajua kwa nini amekufuata wewe. Maana yake we kuna kitu unacho anakiona yeye hana. Ngoja nikwambie, tupo kwenye dunia. Kuokoka haimaanishi kuna vitu au kuna vipindi hautapitia. Utapitia, lakini tofauti yetu sisi kuna tumaini tunalo ambalo watu wa dunia hawana. Wote tunapata misiba, lakini ngoja nikwambie, kuna wakati kwenye misiba ile ile sisi, na ndio maana wanakuja kukuuliza wewe sasa, ukishakuwa mtu mzima pale, wakati wanakuuliza wewe kitu gani kinachotokea, hata wewe unajua pengine unapitia magumu kuliko wewe, lakini unakaa kwenye nafasi ya kutangaza fadhili za Bwana, ya kwamba kuna kitu ninajua kimoja, ya kwamba hata pamoja na haya yote bado ninaishi, bado nipo, bado wananipa nguvu ya kuiona kesho. Na unapofanya hivyo umeiwakilisha vyema mbingu duniani katika jina la Yesu. Na hakuna samo nzuri ya wokovu kama hiyo. Sika kuna mtu anaelewa hapa? Kwa hiyo umeona partnership with God. Mungu hakuna siku atashuka duniani kuja kufanya kitu. Tunasema shuka Bwana na uweza na nguvu, nashika na moyo, tutembele Bwana. Alafu ukishamaliza kuimba huo wimbo, Mungu anatafuta duniani nani amekaa mkao ambao nikiachilia wazo ndani yake atalidaka ili nishuke kama walivyoniomba. Hai! Nisikilize mwanangu. Kwa hiyo akipata mtu ambaye amelidaka lile wazo, ndio unaona kuna mtu anatokea anafanya mambo yasiyo ya kawaida, mpaka watu wanasema huyu mtu kuna kitu anatumia, kumbe ni Mungu ameshuka ndani yake.
Na ndio utaona kuna watu wanatembea kwenye dimension. Wakati wa Nuhu, Mungu alishuka ndani ya Nuhu akampa dimension za michoro ya meli ambayo haijawahi kuexist duniani. Na Nuru akawa tu Nuhu anafanya tu, anaandika hii itakuwa hivi hivi. Mwanangu, dude lilielea, likuelea, lilielea. Sasa pale ndio tumesema ndio pale Mungu ameshuka. Sasa kuna wakati watu wanaimba shuka Bwana kwenye ofisi hiyo hiyo, na wewe upo, na wewe umejiunga kwenye wimbo, na wewe unamshusha. Alafu Mungu anakuangalia, kamanda, lakini wewe ndio uko pale, wewe ndio balozi wangu, wewe ndio nimekuweka kwenye ile nafasi, wewe ndio umekaa kwa ajili yangu. Au anasema shuka, nimeshashuka, fanya kitu. Na ndio maana nawaambia kuna wakati tunamwambia Bwana fanya kitu, fanya kitu. Bwana tungekuwa tunasikia mbinguni anamwambia mwanangu fanya kitu, fanya kitu. Maana ili Bwana afanye kitu lazima mimi niamini katika nguvu na nijue mapenzi yake kwangu ni nini, nifanye kwa niaba yake. Amen. Anasema naye Yesu hakutenda isipokuwa yale yaliyokuwa ni ya mapenzi ya Baba yake. Kwa hiyo tunagundua kumbe baraka zetu, familia zetu, watoto wetu, vitu vyetu, nafasi zetu, vyote vimekaa kwenye kusudi moja, kutangaza fadhili za Bwana. Yeye aliyetuita ambao mwanzo hatukuwa ni taifa bali sasa ni taifa la Mungu. Kwa hiyo kabla hujaomba Mungu nipandishe, Mungu anapandisha. Yaani ukishajua tu kusudi lako unapanda. Na ndio maana huoni maombi ya Ibrahimu hapo nipandishe. Alipokataa tu akapiga injili kule na watu wakajua huyu mtu kumbe ana Mungu. Hizi nguvu sio watu, ni Mungu. Mungu anafika sura ya 15, ambia sasa sikiza nikwambie. Kuna kitu kingine nilikuwa sijakwambia. Wewe utakuwa taifa kubwa. Kwa hiyo kama kuna mwezi wa kuusherekea ni huu mwezi, kwa sababu at the end of the day kitu pekee kitakachompa Mungu furaha, Mungu hahitaji magari, Mungu hahitaji nyumba, Mungu hahitaji chochote. Ni kitu gani Mungu anahitaji? Mungu anahitaji nafsi. Sio kuna mtu anasema, yani that is the only thing we can give to God. Yani kama zawadi gani mimi nitamtolea Bwana? Ukishatoa roho yako, nenda kachukue na roho za wenzio. Upeleke ya kwamba Bwana, hawa ulionipa. Ndio Yesu anatoa ripoti, anasema ulionipa wote hawa, hajapotea hata moja, ila yule tu mwamba ambaye ilibidi andiko litimie. Kwa hiyo isingekuwa andiko yule naye ningekomaa asipotee. Maana yake zawadi kubwa, kitu sisi tunaweza tukakifanya kwa Mungu, na hakuna kitu kinafanya watu wanatembea kwenye mahusiano na Mungu kama kumvunia Mungu nafsi. Najua hili sio somo maarufu. Najua unatamani ningefundisha the dimensions of miracle and supernatural even in the natural. Yani najua hiyo, sinajua kuna kichwa ukishakitaja tu unakuta watu wanasema my God, my God. Yani anajua leo. Lakini kama kuna sehemu ya kusema my God ni hili somo nalokufundisha hili. Hapa ndio sema my God. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa. Kwa sababu ndio kitu Mungu anataka. Ngoja nikwambie, kitu Mungu anapenda, Mungu anapenda watu. Mungu anapenda watu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliwapenda walimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Kama alitoa kitu cha pekee kwa ajili ya hao waliowapenda, maana yake hao waliowatolea wana thamani kubwa sana. Sasa ukijua mtu unampenda na unayempenda unataka kumpa zawadi, jambo la kwanza unatafuta nini? Unatafuta anachofanyaje? Anachokipenda. Ukijua anachokipenda umepata moyo wake. Ndio nakufundisha, ukijua anachokipenda Mungu umepata moyo wa Mungu. Na mimi nakufundisha Mungu anapenda nafsi. Mungu, yani Mungu hataki hata mmoja apotee. Moto ule sio kwa ajili ya wanadamu. Sasa nimejua Mungu anapenda nafsi, na ndio sasa ninajiingizaje sasa kwenda kuvuna nafsi? Na sasa ngoja nikupe kanuni kadhaa. Kwa nini ni lazima kuvuna nafsi? The necessity of soul winning. Kwa nini ni lazima? Jambo la kwanza nimeliongelea kidogo hapa, sitalisema tena, lakini andika tu kama unaandika. Huo ndio mwito wetu. Hiyo ndio family business tulionayo. Yaani tumeitwa kutangaza. Sawa. Taenda mbele nitakusaidia mahali fulani, kuna mahali nataka nifike. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwa sababu ndio mwito wetu mkuu, ndicho kitu ambacho Mungu anakitoa. Mungu anatupa fedha, anatupa ndoa, anatupa nafasi, anatupa familia, kila anachotupa kwa namna yoyote ndani yake kina ujumbe wa upendo wa Mungu kwa watu. Ndani yake. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, niende haraka kidogo ili nifike napotaka.
Ngoja nikwambie umuhimu wa kumvunia Mungu nafsi ni kwa sababu ni moja kati ya condition ya maombi ya mtu kujibiwa. Sasa hapa naomba niweke vizuri fundisho. Yako mambo ambayo Mungu anayatenda kwetu kwa sababu yeye ni Baba. Na position yetu sisi na yeye. Yaani kuna wakati mtoto wako amepinda au hajapinda, akishakuwa wa kwako, ukinunulia nguo wengine na huyo naye anajikuta yuko kwenye equation kwa sababu ni mwanao. Kwa hiyo kuna nafasi ambayo tunapokea kama wana, lakini ukweli ni kwamba kuna kiwango pia Mungu atafanya kazi na wale wanaompenda. Anaandika anasema, nasi tunajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampenda. Kwa hiyo kumbe kuna kufanya kazi ya Mungu na kuna kufanya kazi na Mungu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Qualification ya kufanya kazi na Mungu lazima upendane na Mungu. Unajua wanaofanya kazi ya Mungu ni wengi, ila wanaofanya kazi ya Mungu na Mungu na kigezo ni kitu gani? Ukiona unafanya kazi ya Mungu kwa kujitahidi kuliko pitiliza. Hilo neno gumu sana nimeliongea. Unajua bwana, kazi ya Mungu ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu unatumia hela zako, resources zako, akili yako na nguvu. Kazi ya Mungu sio nyepesi. Ni kweli sio nyepesi, lakini pia sio ngumu kihivyo. Pendana na Mungu, alafu uone kama Mungu anatumaga mtu aende kufanya kazi, askari aende vitani kwa gharama zake mwenyewe. Shida ni kwamba kuna wakati hatuna mahusiano na ambaye tunamtaja. Yaani ni ngumu sana, ni ngumu sana kumuelezea usiyemjua. Kwa sababu kazi ya Mungu kimsingi ni kuelezea sifa za Mungu. Kwa hiyo kama haujapendana naye sirini, haumjui, lazima iwe ngumu hii ngoma. Kwa sababu kwanza hauna maelekezo unasikia kutokea kwake. Pili, haumjui. Ndio unabaki kusema tu haleluya. Punga. Watu wanapunga. Nyosha mikono. Jamani tuko pamoja. Sawa. Yaani mpaka tumekuja manake tuko pamoja. Tuelezee. Tuelezee kuna kitu gani unasema piga kelele. Sawa, kelele kuna hata hapa tumepiga. Lakini sasa lazima ili umuelezee vizuri, lazima kwanza ukutane naye. Lazima kwanza kuna vitu afanye kwako, akupe knowledge fulani. Kwa hiyo jambo la pili hii sasa nimekwambia ni moja kati ya sifa za maombi kujibiwa. Angalia kitabu cha Yohana 15, 14 na 16 kwa haraka. Anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkifanyaje? Mkite. Kwa hiyo kumbe kuna dimension za kuwa mwana, rafiki na mtumishi. Watumishi, amen. Dimension hizo tofauti. Lakini sasa kiwango cha kufika kuitwa kuwa rafiki, ambacho kama nina kumbukumbu nzuri kwenye Biblia watu walioitwa rafiki ni wachache sana. Ibrahimu aliitwa rafiki. Kwa nini Ibrahimu aliitwa rafiki? Kodi hii hapa nafungua. Anasema ninyi mmekuwa nini? Rafiki zangu mkitenda ninayowaamuru. Kwa hiyo kumbe kutenda kile Yesu anataka kwenye maisha yetu, ndio tunatoka kwenye ile level ya watu wa jumla tunaingia kwenye level ya urafiki. Ndio ile level ya kutengenezewa mazingira ambayo Musa anamuomba Mungu kitu ambacho hakipo kwenye utaratibu wa Mungu. Musa anamwambia Mungu, labda nikuone tu kidogo. Mungu anamwambia, kamanda, kwenye utaratibu hakuna mtu ananiona. Akaishi. Ila kwa sababu mimi na wewe tunajuana, I will see kile nitakachofanya. Mungu anatengeneza syllabus ambayo haipo ili amuaccommodate Musa. Kuna kitu tunasema mahusiano yana nguvu kuliko itifaki. Aha. Mtu usiye na mahusiano naye ukitaka kukopa kitu au kuomba kitu unapita njia ndefu. Ndugu za siku, umefuatilia mambo ya Kenya yanavyoendelea. Unamuuliza mambo ya Kenya na kusimulia mambo ya Kenya, anasema ni huzuni, si tunaenda wapi? Hivi huko nye mshahara mnapokea siku tarehe ngapi? Anakuelezea. Na kijana wako yule alishaenda shule, anakuelezea. Alafu baadaye ndo anasema una 10,000 hapo. Njia ndefu. Lakini mtu mwenye mahusiano ukibanwa, kuna wakati mimi nina rafiki zangu ambao ikitokea nimebanwa ninapiga simu hata sisalimii. Kwamba kuna milioni ya first up. Na kama mnahusiana chap anaweka. Sasa kuna wakati pia hata maombi yetu yamekuwa magumu kwa sababu kimsingi hukumbuki last minute wewe na Mungu mmekuwa na conversation ya kawaida lini. Kila ukija kanisani umoja kumsearch.
Yaani kila ukija kanisani hapa, wewe unakuja hapa una baba, asante kwa sababu utanipa na ile nyumba na ile gari katika jina la Yesu. Unaondoka, lakini hakuna siku umewahi kukaa kwenye sirini ukasema Mungu mimi nakupenda. I love you, nakupenda tu. Yaani mimi na si ndio kilichokuwa kimetokea kwa Musa. Musa amependana na Mungu. Na ndio maana wana wa Israeli wanasema Bwana tunataka kuona mkono wako. Musa anasema mimi nionyeshe njia zako. Ndio Mungu anamtengenezea nafasi Musa ambayo haijawahi kuwepo. Anamwambia sasa hakuna aliyewahi kuniona akaishi, lakini kwa sababu wewe na kujua jina lako na umepata neema mbele zangu, sasa hapo ulipokaa pana mwamba. Nitakachokifanya wakati napita nitakuficha kwenye mwamba, alafu nitapita faster, utaniona kwa nyuma. Au ni maneno yangu hayo? Nenda kasome kitabu cha Kutoka sura 32 pale. Sasa anamwambia nitakuficha kwenye mwamba. Na yule mwamba unajua ni nani? Yule ni Yesu yule pale. Na ndio maana Yesu anasema yeyote aliyeniona mimi amemuona Baba. Maana yake anachotabiri anasema Mungu, kwa sababu kuna watu watakuwa kama wewe wanaotaka kuniona, nitaishusha neema Yesu Kristo, nitamleta ambaye yoyote atakayemjua yeye amenijua mimi, atakayemuona ameniona. Nitakuficha kwenye mwamba na utaniona. Ninaomba katika jina la Yesu utaona uso wa Bwana na utakuwa hai kwa jina la Yesu. Bwana atajifunua kwako kwa nguvu na neema, na tukishaona kazi yetu ni kwenda kusimulia kile alichokifanya. Nimekwambia condition ya pili, kwa nini ni lazima ili maombi yetu yajibiwe. Anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu kwa kuwa mkitenda ninayoamuru. Mstari unaofuata anasemaje? Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki zangu kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Mstari wa 16 anasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua ninyi, nami nimewaweka mwende mkazae matunda. Anasemaje? Na matunda yenu yapate kukaa, ili muombapo Baba lolote kwa jina langu awape. Maana yake kuna kiwango kumbe hautapewa kama hauna matunda. Na matunda haya yanayoongelea hapa ni nafsi, watoto wa Yesu. Siku Roho wa Mungu amenifunua kwenye huu mstari huu. Mke wangu anakumbuka nilisema hapa Ijumaa. Kuna siku kuna mambo nilikuwa nayaombea, alafu yakageuka kama ngome hivi. Roho wa Mungu akanileta kwenye mstari huu. Nikagundua kumbe kuna kodi ya kujibiwa ikiwa tumezaa matunda na matunda yamekaa. Nikaorodhesha majina ya watu wote niliowahi kuwaombea na wameokoka na wanakumbuka, nikayaweka, nikaandika majina fulani fulani, na wengine nawakumbuka, wengine sasa hivi ni watumishi wa Mungu, wengine na nikaandika, nikawa naenda kwa baba nataja Baba Rumba, Baba Purity, Baba Abeli, Baba Juma. Na hakuna maombi niliomba kwa wepesi kama yale. Tena hapa hapa nilikuwa nakuja, mnakumbuka mambo yetu ya lamination yale. Hapa hapa nilikuwa nakuja, mnaona tunazunguka, kumbe mimi niko na majina. Nasoma list, matunda, tunda langu hili hapa baba, angalia huyu mke wangu tunda hili. Angalia baba, huyu fulani hili tunda langu hili na limekaa limezaa, huyu fulani tunda langu limekaa. Hakuna wakati nili experience neema sio ya milango kufunguka, ya milango kuvunjika kama wakati ule. Nikagundua hii kitu. Kwa hiyo kumbe ukitamani majibu ya maombi, hakikisha kuna mtu mmoja umemzaa. Yaani kama ambavyo wewe uliambiwa kwa habari ya Yesu ukakubali, ambia mtu mmoja, alafu yule we komaa naye yule. Na unajua shida tunafanya haya mambo kuwa fomo sana. We koma, we msimulie ulichosimuliwa, komaa naye yule, alafu unapoenda kuomba mtaje mwamba, mwambie ninalo tunda, umesema ya kwamba ili lolote tumuombalo Baba kwa jina langu atupe. Tukifanyaje? Tukizaa matunda na yakafanyaje? Yakakaa. Ninakuombea kwenye mwezi huu Mungu atakupa kuzaa na utakayoyazaa yatakaa, ili ukimwomba Baba akujibu katika jina la Yesu Kristo. Nasema ninakuombea utazaa. Nenda ofisini kazae, nenda kwenye familia yako kazae, nenda kwenye biashara yako kazae, nenda kwa watu wako kazae, kawaambie tu kitu kidogo kwa habari ya Yesu na utaona I promise you, atakayetembea kwenye hii neema, kuna milango, kuna maombi umeomba muda mrefu hujawahi kuona breakthrough. Breakthrough yako hii hapa. Haya, twende haraka, jambo jingine kwa haraka kabla sijarudi kwenye maandiko yale. Aha, nimekwambia jambo la hilo, jambo la pili Ni moja ya sifa ya kujibu maombi. Lakini jambo la tatu, kwa nini ni lazima? Ni lazima kwa sababu hii dunia ina giza na sisi pekee ndio tuna mwanga. To bring light to the world. Anasema ninyi ni chumvi ya dunia na ninyi ni nuru. Ngojeni niwaambieni watoto wa Yesu, na ninaongea hapa kwa masikitiko makubwa. Bado watu wako gizani. Ingawa kuna watu, kuna mchungaji mmoja aliongea kitu very powerful. Anaongeaga kama comedy hivi, lakini ukimsikiliza kuna wakati ana make sense sana. Anasema changamoto ya kutafuta waliopotea. Kuna wakati watu pia na wenyewe wamepotea, ila hawajui kama wamefanyaje, wamepotea. Kwa tunaposema twende tukatafuta waliopotea, waliopotea na wenyewe wanajiunga kwenda kutafuta waliofanyaje, waliopotea. Na I have a concern in my generation. I have a concern. Hii dunia bado ina giza, ingawa ni kama kuna mwanga. Ukitaka kuangalia sasa hivi idadi ya watu wanaoenda kanisani imeongezeka. Idadi ya watu wanaohudhuria makongamano imeongezeka. Sasa hivi kujaza viwanja vya mpira sio vibaya, and praise God for that. Mimi sina shida kabisa na viwanja viendelee kujaa katika jina la Yesu Kristo. Cha kwetu tutakijaza mwezi wa 11. Ili ujue sina shida na kujaza viwanja. Ila my concern is, ni kweli hawa watu wote wanaiendea nuru ile nuru yenyewe ama kuna maana sasa hivi Wakristo, sasa hivi kuna watu tuliookoka kabisa. Watu sasa hivi wanaomba na mishumaa sasa hivi. Kuna maombi sasa hivi tunafundishwa kuomba na mishumaa sasa hivi. And I am glad mimi nayeongea na wewe sio mchungaji mshamba hata kidogo. Nipo kwenye prime age ya ujana wangu. Ningekuwa mzee pengine ungesema mzee amezeeka. Lakini ngojeni niwaambieni, haya mambo haya yanapoendelea kuingia kwenye Ukristo, kuna mahali tunaenda sio sawa. Kwa sababu kuna siku tutashindwa kutofautisha mganga ni nani na mtumishi wa Mungu ni nani. Juzi napita kwenye TikTok nikaona kitu kikaniumiza moyo. Kuna mtu wa Mungu mmoja anafundisha, anasema huwezi ukatajirika kama hujachinja. Wangapi wamesikia hicho? Yaani hakuna. Anaambia mimi hata watu, kuna mtoto wangu akilo aliniambia sheli zangu zinakufa. Nikamwambia ni kwa sababu kwenye hizo sheli hazina damu. Tafuta mbuzi, nenda chinja, alafu hiyo nyama kawape maskini, wakifurahi utatajirika. Ngoja nikwambie, uchawi huo. Huo ni uchawi kwa jina la Yesu. Kwenye agano hili hakuna sadaka inayoitwa sadaka ya kuchinja. Anasema unastahili mwana-kondoo wa Mungu uliyechinjwa, ukamnunulia Mungu watu wa kila lugha. Sisi tunayo kafara moja tu ambayo ilishafanyika mara moja na milele, ni kafara ya damu. Kwa hiyo kama watu hawatajiriki kama kitu hakijachinjwa, sisi tutatajirika, maana tayari yupo aliyechinjwa kwa ajili yetu kwa jina la Yesu. Sijui kama mnani, haya mambo ndio tunatakiwa tuyaseme. Huo ni uchawi. Huo ni uchawi. Tunaloga. Watoto wa Mungu tunaloga, niwaambieni. Unaomba na mishumaa unaloga. Anasema tukiomba lolote kwa jina, hakuna mahali amesema tuombe kwa mishumaa. Mimi nimeona miujiza hapa ndani. Sisi tunaishi kwenye uwanda unaitwa uwanda wa ishara na ajabu. In case you don't, yani tunaonaga vimbe zinakauka, tunaonaga, yani tunaonaga vitu papo papo. Kwa hiyo mimi sipingi miujiza, ila kanuni gani tunatumia? Haya mambo historically kanisa liliingia kwenye kipindi cha giza kwa miaka 1500 kwa sababu watawala walipookoka kipindi hicho. Kwenye historia mfalme Constantine nilifundisha kidogo hapa. Alipookoka akaanza kuyaingiza mambo ya tradition yake kwenye Ukristo. Ukristo sio tradition. Ukristo sio dini. Ukristo ni experience. Amen. Sasa tutaanza. Haya, tutaanza sasa. Ndio tutakuta kuna mtu sasa taratibu. Fundisho hilo tusipolipiga ndio kuna mtu anaenda pale. Mchungaji, ninaweka nyumba yangu wakfu, lakini nimekuja na kuku huyu. Unaweza ukanisaidia kuchinja. Ndio tunakoenda. Kwa sababu hakuna anayefanikiwa bila nini? Bila kuchinja. Kwa mchungaji naye anaenda anachinja kuku. Alafu anapochinja ananyunyiza pale.
Anasema damu hii itageuka kuwa damu ya Yesu. Anatafutia tu kitu cha kuchomolea pale kwa damu hii. Alafu tena kuna mwamba naye anafungua nyumba, ana mganga wake, mganga naye anakuja anachinja. Tusipochora mstari, kuna wakati itakuwa vigumu sana hata kuwahubiria watu. Maana kuna siku utakuja kuuliza, sasa nije huko kufanya nini? Tofauti ya huko na huku ni nini? Shida tunapenda. Yaani mimi ujumbe wa kukufanya ushangilie nao. Naweza nikageuka hapa sasa hivi nikahubiri hapa, wote mkakaa juu ya viti hapa, mnashika vichwa, wote mmeshika vichwa. Lakini leo natamani nikusaidie ya kwamba kuna vitu tunaanza kuviapply, lakini taratibu tunaingia kwenye zama za giza. Na ndio maana mimi nakutuma wewe uliyejua kweli, nenda kawaambie watu kweli. Anasema na Mungu akamtukuza mno Yesu Kristo na akampa jina kubwa kupita majina yote, ili kwa jina hilo kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Anasema na kwa jina hilo, kwa vitu vilioko duniani ama vilivyoko chini, vya sasa hata vya ulimwengu ujao. Maana yake tunavitiisha vyote kwa jina la Yesu. Kwa mimi ukiniita kwako siji kuchinja. Mimi ukiniita kwako nakuja tu pale na kugonga na maandiko ya kutosha. Alafu utaona tunazunguka katika jina la Yesu Kristo. Bwana amesema atabariki kazi ya mikono yangu, na hii ni kazi ya mikono yangu. Ninatamka imebarikiwa. Kama kuna agano lolote lilifanyika, agano la damu, ninalibatilisha kwa agano la damu, damu ya Yesu ambayo haichachi tokea imemwagika mpaka leo. Kama kuna mazindiko yoyote, kama kuna kifo chochote kilifanyika ili watu wainuke, ninaleta agano la kifo la aliyekufa kwa ajili ya. Ndio maana Yesu alipomaliza alisema imekwisha. Maana yake hayo yote. Si nani ananielewa hapa ndani aseme amen. Mimi ndo maana naamini ni sahihi. Mimi ndo maana naamini kitu ambacho kitakusaidia sana. I believe mtu anaweza katoa sadaka ya imani na upendo kwa Mungu, lakini huwezi kutoa sadaka ya ukombozi. Huwezi. Huwezi. Imagine wewe unataka kukomboa kitu ambaye aliyefanya aliua, alafu unakuja kukikomboa kwa 10,000. Yaani aliyefanya hayo maagano ya kwenu, kuna watu kama watatu wameanguka. Mnajua kuna misukule kibao, kuna mwingine alipotea, si shangazi akapotea huku, mjomba akapotea, mdogo akapotea huku. Kwa kuna damu kama tatu zimemwagika. Alafu uje kukomboa hizo damu kwa sadaka ya shilingi 10,000. Be logical. Be logical. Na ndio sababu nachokiamini, sadaka ya ukombozi ni damu. Damu pekee. Kwa hiyo unapoomba unamwambia Mungu, kwa damu hii ya kwako, hii ndio nairudisha hii kwenye ukoo wa nyuma na wa nyuma na wa nyuma, hii na wa nyuma ninayoyajua na siyoyajua. Maana anasema akamnunua. Maana sisi tumeshanunuliwa, tumetolewa. Ninaamini katika sadaka, lakini lazima haya mambo tuyaweke straight. Pastor leo anahubiri ujumbe mgumu katika jina la Yesu Kristo. Amen. I am glad ya kwamba nakuhubiria, na Mungu akiniuliza nitamwambia niliwaambia watu wako. Sio kama unanielewa. Sasa hivi kuna issue zinafanyika. Kuna mtu amefukuzwa Dar es Salaam kisa amevimba. Anamwambia star hapa ni mimi. Huu ni ujinga. Na ni ujinga. Mmeona hicho kitu? Kuna mtu amefukuzwa kanisani, amemfukuza mchungaji mwingine, toka kanisani kwangu, umekuja kanisani kwangu unavimba. Hapa si hakuna star. Kwa hiyo umeona kumbe tunaanza kutafuta ustaa sasa. Tunaanza kuangalia nani na ndio siku hizi imeshatokea sasa hata kwenye video za nyimbo za Injili sasa. Video ya nyimbo ya Injili inaanza, unakuta mtu ameweka kiatu namna hii. Mwenye kamera anapiga kiatu. Unajiuliza sasa kile kiatu ni habari gani ile sasa? Yaani ni ujumbe gani? Au kwenye video ya nyimbo za Injili ndio mtu amekaa hivi. Inaanza amekaa hivi. Unajiuliza kwa sababu gani? Tumeingia nachokuambia dunia hii ina giza. Kuna watu wanasali lakini bado kichwani mwao kuna giza. Peleka nuru. Injili sio habari njema, ni zaidi ya habari njema. Wewe leo ukipata mtoto ni habari njema, lakini mimi inanihusu nini? Injili definition ya Paulo anasema sionei haya injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila. Maana yake habari njema isiyo na wokovu sio injili. Wewe umenunua kiatu ni habari njema hiyo. We kiatu chako mimi nitavaa wapi? We namba 40, 142, tuna wapi na wapi? Ni habari. Lakini inapokuwa habari njema iliyojaa wokovu. Ninakutuma mwanangu katika jina la Yesu, nenda kaseme habari njema kwa watu, nenda kaseme kile Yesu amefanya kwako, nenda kaseme kile amekufanyia. Sio kama mnaelewa. Mimi sina shida na crowd. I know Mungu alichoniambia na najua sisi tunaelewa hili kanisa lina umri wa miaka mingapi na kitu Mungu anachokifanya tunajua. Tunajua. I know nitachunga kanisa la watu 10,000 hapa Dodoma. Sina shida na hilo kitu. Na ninawaambia kila siku sina shida na hiyo kitu. Mimi ninaamini pia Mungu anaweza akavuta. Anasema mimi nikiinuliwa juu ninawavuta wengi waje kwa. Mimi sina shida, ila nina shida na content behind the scene. Ila ashukuriwe Mungu, bado kuna watu wana content na bado wana maelfu wanaowafuata katika jina la Yesu Kristo. Na hichi kizazi tulishasema, kizazi jeuri, Mungu anashusha nabii jeuri. Kwa hiyo hichi tutaenda sambamba mpaka hii ngoma itakaa inapotakiwa kukaa katika jina labda niondoke, na mimi sina mpango wa kuondoka mapema, nimeshawaambia tupo. Kwa hiyo ngoma hii ni bumper to bumper. Vijana waseme amen hapa. Sasa sijui kama nimeweka fundisho sawa hapo. Fundisho sawa. Kwa hiyo tunaomba kwa jina la Yesu. Tunaomba kuna wakati kwa damu ya Yesu. Lakini hatuombi kwa vitu vinene. Sababu kuna siku pia nitakuja pia na ufunuo wa kiatu. Kama ule ufunuo wa mfupa unaokumbuka? Samson alipoua na mfupa akaua watu 1000. Ilibidi sasa ndio afundishe vita vya kutumia mifupa. Kwamba utachukua mfupa, utakuwa ni mweupe, utauzungusha. Lakini Biblia inasema alipomaliza akautupa. Maana yake hakukuwa na kitu kwenye ule mfupa. Mimi hapa Pastor Fred, mimi ndio wa upako. Mungu anaweza akanipa mimi naamini Mungu anaweza akanipa kutumia kitambaa. Lakini assignment ya kitambaa ikiisha na kiweka pembeni, nabaki mimi, kwa sababu kitambaa hakina mafuta. Mafuta yako juu yangu. Kwa hiyo kama mafuta yako juu yangu, mimi naweza nikashika chochote kikageuka, as long as ni Mungu amenielekeza. Kwa hiyo siwezi nikasema leo kuna diary hii ambayo, kwani hamkumbuki ushuhuda? Mimi nimewahi kuomba mtu na bubu, nikaambiwa nimpe mic ya ubiri, na akafungua kinywa chake akasema. Ilibidi ile mic niwaombe wale ndugu zangu, niwaambie sasa hii mic naenda nayo, alafu niwe nawaita watu niseme sasa leo kutakuwa kuna siku ya mic. Ile mic iliyomponya bubu inakuponya leo, alafu naanza kuwawekea watu hivi. Uchawi huo. Kuna mic iliponya, lakini kilichoponya sio mic, ni neno la maarifa lililokuja ndani yangu. Mapepo yaliyotoka kwa Sauli hayakutolewa na kinubi. Kinubi kile kile, kama unabisha kakishike wewe. Yalitolewa na mafuta yaliyoko juu ya Daudi. Ndio maana Yesu alisema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenipaka mimi mafuta kuwahubiri Dodoma katika jina la Yesu. Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenituma kwenye kizazi hichi, yuko juu yako, amekutuma kwenye. Ninaambukiza neema ya Roho Mtakatifu, yuko juu yako. Nenda ukaweke mikono, watapona. Nenda ukawaambie habari nyepesi, itakuwa kwa jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen katika. Na ninatabiri sasa kwa neno la Bwana, kwenye mwezi huu kuna miujiza tumeanza kuiona toka wiki iliyopita. Utaona yaliyoandikwa kwenye Biblia yanatokea. Ninakutuma katika jina la Yesu, nenda kafanye ajabu yale yaliyofanya na kina Petro nao uhalali wa kufanya. Ninaipa mikono yako nguvu, nenda kafanye katika jina la Yesu. Anasema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Na kwa hiyo kweli, kwa jina la Yesu utasema na vitu vitakuwa katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya sifa kama unapenda. Usiogope kuombea wagonjwa. Mimi nilimwambiaga Yesu hivi, wakipona sihusiki, wasipopona sihusiki. Hiyo ndio siku nilianza kutembea kwenye supernatural. Maana najitoa kwamba wakipona wewe, wasipopona wewe, wakiokoka wewe, wasipookoka wewe. Maana usipohubiri kwa namna hiyo utaanza kujikuta unaanza kutengeneza mambo sasa ili watu waokoke.
Nakupa ushuhuda hapo, umeenda mahali unahubiri, watu wakaja kunitia moyo kuokoka. Baba, tumeona unajitahidi, watu hakuna. Tumeona tuje tukukutie moyo. Nauliza jamani, hasa wale waliookoka tuonane pale. Unafika kule mnaona nao. Wanasema baba, tuliona unahubiri ila hakuna anayetoka, tukaona tuje kukutia. Sasa niende nimalizie nifunge ibada hii. Kwa hiyo umeona hicho kitu ambacho kitakachokuja kutoka. Na ngoja niwaambie ni watu wa Mungu, mavuno yameiva. Wakati Mungu ananiita mimi kuja hapa, neno lililonihamisha lilikuwa ni hili, mavuno ya Dodoma yameiva. Juzi tulikuwa na mke wangu, tumeenda kwenye supermarket fulani, tunanunua kitu. Nimetoka, kuna ndugu mmoja atakuwa naangalia, Bakari, Mungu akubariki sana. Anaitwa Bakari, sio Mkristo, ni mtoto wa mama mdogo, ni Muislamu. Akanifuata, akaniambia, pastor, Mungu akubariki sana. Na mimi nikamchangamkia, amen. Sasa pastor, mimi nakufuatilia sana. Nikamwambia amen. Akaanza sasa kunihubiria mimi ninavyowahubiriaga. Akasema pastor, kuna ile moja ile. Kanipiga, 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 kanipiga. Alafu baadaye akaniambia, pastor, lakini mimi hata sijaokoka. Mimi ni Muislamu ila tu nakukubali. Nikamwambia nashukuru ndugu yangu. Nawasha gari nataka kuondoka. Mke wangu akaniambia usiondoke, tuchukue namba yake. Mke wangu akachukua namba yake. Baadaye Roho wa Mungu akaniambia, haya ndio mavuno niliyokuambia yameiva. Ngoja nikupe kanuni ya mavuno. Saa ya mavuno ikifika, watoto wa Mungu, ama umejiandaa kuvuna ama haujajiandaa, mnaelewa maembe yakiiva yana tabia ya kudondokea popote. Na ndio sababu mnapoona kuna crowds za watu zinakusanyika, it is a sign ya kwamba mavuno yameiva, na wakati mwingine yanadondokea kwenye kapu lisilo sahihi. Kwa sababu mavuno yakishaiva hayachagui mvunaji. Ndio maana Yesu alisema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kwa nini? Maana wote wamechagua kuwa wachungaji hapa. Inua Yesu, inua. Wote tumetaka kukaa hapa mbele. Wakati nilishangaa, it's amazing namna Mungu anaweza kumuokoa mtu just like that. Kuna mtu wewe kwa kumpa lift anaokoka. Yaani ngoja nikwambie, kwa sababu sisi sio ni msimu wa mavuno umefika. Ili neno Roho wa Mungu ameongea na mimi kwa nguvu sana jana usiku. Nikawa nasikia kulia moyoni. Yaani mnapoona sasa hivi kuna crowd, maombi ya nini wakiitishwa, watu wanaenda. Maombi ya nini? Watu wanaenda. It has to tell you kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vimeiva vinasubiri. Sasa nyie kazi yenu kukaa hapa tu mnajifungia ndani, asante, asante, mnashinda. Alafu nasema msiende kwa fulani. Nyie nendeni mnakoenda. Anayevuna avune yoyote anaenda. Mimi nimechoka na hizi mambo hizi siasa za walokole hizi. Fulani asifanye hivi, fulani afanye hivi, alafu yenyewe amekaa tu kwenye viti. Halijawahi shuhudia mtu hata mmoja miaka yake yote. Ila kazi yake tu msiende kwa pastor fulani, msiende kwa huyu, msiende. Acha ujinga, wapeleke unakotaka waende. Namalizia. Sasa nikupe mambo matatu yatakayokusaidia. Kuna mtu anasema pastor amepotea, amesoma andiko hajarudi, ndio narudi sasa. Kitabu cha Yohana sura ya 4. Hapa nilikuwa nakupa utangulizi hapa. Sasa pastor alisoma andiko akapotea. Sijapotea mwanangu, nilikuwa nakupanga, nimerudi hapa. Sura ya 4 ni mahali ambapo kwanza Yesu anawajua wanafunzi wake, anaamua kufanya mission fulani, alafu Biblia inasema akawatuma mjini. Ninaamini Yesu aliwatuma mjini sio kwa bahati mbaya. Alijua mission anayotaka kwenda kuifanya, akiwepo na wale watu wataharibu mission. Wakina Petro wawepo na Yesu yupo. Anaenda kuongea na mwanamke Msamaria, wawepo. Wangemwambia kiongozi, umjui tu huyo dada. Hata kusimama naye tu hapo unajicholesha, sisi tunamjua. Yesu akasema nendeni mjini mkanunue chakula. Na ndio maana Yesu hakuwa na njaa, ndio maana walipomletea chakula hakula. Unaona Biblia inasema kwenye yale maandiko tuliyosoma sasa, unaona Yesu anaanza kuongea kwa habari ya mavuno. Lakini ukirudi kule nyuma, kimsingi Biblia inasema Yesu alifika mahali alipowatuma, alafu akaenda akaketi kwenye kisima cha Yakobo. Ninaamini hakuketi kwa sababu ya bahati mbaya, alikuwa amejitegesha. Naona anafika mwanamke Msamaria. Sasa kwa wale msioelewa, Wasamaria ni Wayahudi machotara. Wayahudi machotara kwa namna gani? Wayahudi unajua ni kabila ambalo lina sheria nyingi sana. Kwanza ukiwa Myahudi huruhusiwi kuolewa au kuoa nje ya kabila lako. Sasa hao Wasamaria ni wale ambao uzalendo uliwashinda. Kampenda mwamba sio Myahudi, akaamua mimi naenda. Kwa ukishaingia tu ukiolewa huko unakuwa nani? Kwa hiyo Msamaria sio mtu mwenye huruma. Maana hata kuna nyimbo tunatungaga mwanamke Msamaria, huko kichwani mwetu tunaimba kwamba yule mwanamke mwenye huruma. Msamaria sio mwenye huruma, Msamaria ni chotara. Hiyo ulikuwa hujui, sema amen.
Kama ambavyo tunasemaga yule Bartimayo, yule kipofu, tunadhani Bartimayo ndio jina lake. Yule jina lake, yule ni mwana wa Timayo, but ni mwana wa Timayo. Hiyo nayo ijui, sema amen. Sio kama kuna mtu anaelewa. Kwa hiyo wale wanaji huyu dada ni Msamaria mwema. Msamaria mwema wewe unajua maana yake. Huyo Msamaria ni chotara. Usichanganye mambo. Kwa hiyo Yesu anaenda kukaa, anajua kabisa hizi saa kuna mtu anakujaga hapa. Alafu akaenda akakaa kwenye kisima. Alipoenda amekaa kwenye kisima, Biblia inasema alipomuona yule mwanamke anachota maji, Yesu akamwambia kitu cha kwanza, nipe maji ninywe. Sasa njia tatu zitakazokufanya uvune nafsi kwa wepesi. Jambo la kwanza, kitu kitakachokusaidia namna gani utakuwa na ufanisi, usilifanye jambo la kuvuna nafsi kuwa official. Yaani hiyo ndio pointi yenyewe. Usilifanye jambo la kuvuna nafsi kuwa rasmi. Na hapo ndio tumekosea. Unajikoki, unapaka mafuta, unang'aa usoni. Unachukua Biblia kubwa ambayo kimsingi hutembeagi nayo, alafu ndio unatoka. Na wakuta watu wamekaa tu nimeleta habari za Yesu. Ndio maana utapigwa. Ndio maana kwa ukipigwa hapo usiseme umepigwa kwa ajili ya Kristo. Hapo umepigwa kwa sababu ya akili yako kuna mahali haijanasa. We watu wana marejesho. Umewakuta tu wamekaa pale, hawajui kesho inakuwaje. Wewe unafika tu pale, nimeleta habari za Yesu hapa. Umeng'aa pale, umeenda pale, umevaa gauni lako mpaka linaburuzika. Nimeleta habari. Wanajua tu kabisa Sasa nani anafurahia mahubiri hapa aseme amen. Yesu anataka kuvuna nafsi. Mimi nilitegemea angechukua kanzu ile akajifunika, alafu akaanza kutembea na amna. Yesu Biblia inasema alienda akatega akakaa kisimani namna. Alafu akajua mida hii ndio kuna watu wanakuja kuchota maji. Maza ameingia ta. Yesu akamuona. Jambo la kwanza amekuja kufanya nini? Amekuja kuchota maji. Salamu ya kwanza ni nini? Nipe maji ninywe. Unataka kuwashuhudia wanasiasa, ongea nao siasa. Talk about politics. Wanaongea kwa habari ya uchumi umepanda, ingia kwenye uchumi umepanda. Waambie ni kweli umepanda. Na hata mimi kwa kweli nimesumbuka sana. Tembea nao. Unaongea na wafanyabiashara watakwambia mazao hayapatikani, na wewe unajua hayapatikani, unamwambia kama mimi huu ni mwezi wa 3 hayapatikani. Wanajua huyu ni mwenzetu huyu. Unapiga nao, unapiga nao, unapiga nao, unapiga. Kuna mahali tu Roho Mtakatifu atakupa pa kuchomokea. Ndio Yesu anamwambia nipe maji ninywe. Kwa hiyo mbinu ya kwanza, don't make this to be an official event. Usivae nguo za Jumapili. Naenda kushuhudia umevaa nguo za we kuwa wewe, kuwa wewe. Sijui nani ananielewa hapa ndani, kuwa wewe. Maana kuna wakati ni kama mpaka mtu anaona mbona hao wamenipangilia sana. Yaani mnaingia hamjui ni saa ya chakula, ni saa ya tumeenda. Fika mmekana sura serious. Alafu kuna jingine ndo linanena kwa lugha. Oh, shaka shaka. Acheni mambo yenu haya. Na ukipigwa hapo usiseme mpigwa kwa ajili ya Yesu. Yaani una bahati wewe, mimi Yesu amewahi kuniokoa. Ningekuwa ni mimi ndo umenifuata hivyo na kushtua kwanza na kitu fulani. Alafu naacha akili yako irudi sawa. Mtu anazunguka mwingine, umefika tu kwenye nyumba ya watu, jingine linazunguka, oh, shaka shaka. Shaka shaka. Wanasema tumeleta habari njema za wokovu. No, no, no. We don't do like that. Especially kwenye kizazi hichi, Generation Z, kizazi Alpha, watu wa millennia, uende hivyo. Sio kama unamsaidia mtu hapa ndani. Umeenda kwenye msiba, watu wanaongea msiba, pita kwenye msiba. Ndio Yesu anasema nipe maji ninywe, maana pale yuko kisimani. Kwa utachagua useme utatumbukia kwenye kisima moto wa milele, utakuwa zaidi ya hicho kisima, au utasema nipe maji ninywe. Sasa unaona kisima kile kilikuwa kina jumbe mbili. Yaani kile kisima inategemea tu ujumbe unaotaka kutoka nao wewe. Unaweza ukasema nipe maji ninywe, ama ukamwambia kama kisima kilivyo ndivyo utakavyochomwa siku ya mwisho, utatumbukia humo. Inategemea tu. Nani ananielewa hapa aseme amen nzuri kwa jina la Yesu. Yes. Kwa hiyo hicho kitu cha kwanza kitakusaidia sana.
Angalia kitu ambacho kinatokea kingine. Yesu anamwambia nipe. Yule dada anamwambia, he, imekuwaje wewe Myahudi unaomba maji kwa Msamaria? Maana yake wale watu walikuwa ni watu waliofanyaje? Waliokataliwa. Hawashirikiani kwa chochote. Alafu Yesu anafungua kodi, anaenda mbali zaidi. Anasema laiti ungejua karama ya Mungu na yeye ni nani akuombaye maji, wewe ndio ungelimuomba maji yaliyo hai na yeye angekupa na kiu yako inge. Yule mama Biblia inasema alikuwa ni kahaba. Na baadaye Yesu akaja kumwambia wewe una waume wanne, watano, na huyo wa sita sio wako. Kwa hiyo alipoona jamaa ameomba maji, alafu anamwambia mimi hatushirikiane, alafu jamaa akampeleka akamwambia tutakupa, mimi ndo ningekupa maji. Mama akawa anajua wa saba. Wa saba huyo hapa. Wa saba huyo hapa. Ha, mama akakaa mkao kula sasa pale. Akajua wa saba amefika hapa sasa. Nimepata wa saba. Mama akawa interested kwamba unajua. Ndio akasema yule mwanamke akamwambia, Bwana una kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umewapata wapi hayo maji yaliyo? Ona conversation inavyoenda taratibu. Moto haujatajwa bado hapo mwanangu hapo. Shika, kuna mtu ananielewa? Utapata. Hebu nipeleke hapa tusome vizuri. Anasema mstari wa 12 anasema kitu gani? Anaongea anasema, je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, nawe mwenyewe anakunywa maji yake na wewe pia na wanyama wake. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema Yesu akajibu akamwambia, kila anywae maji haya ataona kiu tena. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Lakini yoyote atakayekunywa maji yale nitakayompa, mama anajaa huyu jamani, nitakayompa mimi, anasema hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji itabubujika uzima wa milele. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Yule mwanamke akamwambia, Bwana, nipe hayo maji mimi nisione kiu wala nisije kuteka tena. Ngojeni niwaambie, hii ngoma haiko serious kihivyo mlivyokaa ninyi. Hii ngoma haiko hivyo, ninyi mmezidisha uso wa userious. Yaani hapa mama anamuinda Yesu, Yesu anamuinda mama. Si maandiko haya hapa? Si maandiko haya hapa? Yaani hapa wanatafutana. Hapa wanafanyaje? Mama anatafuta, Yesu anatafuta. Ndio maana mama kaja anamwambia, niambie, nipe maji nisije kuteka hapa. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema Yesu akamwambia, nende ukamwite mumeo. Hapo sasa. Ndio kwenye ushuhudiaji tunasema Roho wa Mungu anakujaza na kitu kinaitwa neno la maarifa. Several times napita mahali, nasimama nakutana na mtu, alafu Mungu ananipa kujua hali anayoipitia. Nimewahi kwenda mahali fulani, nikakutana na dada fulani, nikamshika mkono. Nilipomshika mkono, Roho Mtakatifu akanipa kodi yake, alafu nikamtamkia. Nimemaliza kutamka, anatoa machozi namna hii. Nikasema, umejaa. Asante Roho. Kwenye ushuhudiaji Mungu anaachiliaga hicho kipawa cha roho ya hekima. Yesu sasa anajua huyu anataka kunipoteza kwenye mchezo. Sema nataka kunipoteza kwenye mchezo, namrudisha kwenye mchezo. Kamuite mumeo, uje naye hapa. Ngoma inayofuata pale anasemaje? Yule mwanamke akajibu, sina mume. Umeona ilivyo fupi. Kule kwingine alikuwa anaweka maneno marefu. Okay. Itikieni vizuri nimalize jamani. Itikieni vizuri nimalize, hapa namaliza kwa mara ya pili. Yesu amejibu, mwanamke akasemaje? Sina mume. Period. Yesu akasema, kama umesema vyema, sina mume. Mstari unaofuata anasemaje? Kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa wa sita huyo sio mume wako. Sema, baba hapo umesema kweli. Mstari unaofuata. Umeona haya maandiko ukiyasoma kuna namna unaelewa kiwepesi sana. Hapo ukisoma umekunja sura huwezi kuona hayo yote. Mstari wa 19 anasema kitu gani pale? Namalizia, twende. Mstari wa 16 anasema yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona kuwa unabii, maana yake umepiga mule mule. Mstari unaofuata twende taratibu, anasema kitu. Anasema baba zetu waliabudu, asante Roho Mtakatifu, katika mlima huu. Ninyi msema kwamba huko Yerusalemu ni mahali pa kupasapo kuabudia. Mstari unaofuata anasema Yesu akamwambia, mama, unasadiki saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Yesu anavunja kodi ya ajabu. Maanake huyu mwanamke anajua mambo ya dini, lakini hana encounter. Nimewaambia Wakristo ni wengi, wenye encounter ni wachache. Huyu anajua mahali pa kuabudia, anajua wa Samaria wanaabudu wapi, anajua wanaombaje, anajua namna ya kuomba, anajua. Pelekeni encounter ya Yesu kwa watu. Watu Yesu wanamjua, hawana encounter naye. Anasema hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Mstari unaofuata napenda, ninyi mnaabudu msichokijua. Maana yake bado huja experience, unafanya kama mazoea. Akisema lakini sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka Wayahudi. Mstari unaofuata anaandika pale, anasema lakini saa inakuja nayo sasa ipo. Anasema hivi, saa inakuja, sijafa, nayo sasa ipo, mimi ndio hiyo saa. Karabayanda anasema nayo, maana yake Yesu anasema mama, kimsingi umekutana na saa yenyewe. Yaani wanachokisubiri kilichoahidiwa na Ibrahimu, kilichoahidiwa na Isaka, kilichoahidiwa na Yakobo, wewe ndio umekiona kwa macho. Na Mungu anapenda, na ndio maana ameipeleka saa kwa mwanamke aliyekataliwa. Katika jina la Yesu, kama yupo aliyekataliwa kwenye ibada hii, saa imekuja kwako. Katika jina la Yesu. Yesu Kristo anasema saa inakuja, manake bado sijamwaga damu yangu, lakini since I am the one naenda kufa, ninajua hiyo saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mstari unaofuata, Mungu ni roho na wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mstari unaofuata, yule mwanamke akamwambia, najua yuaja Masihi. Anajua mambo ya dini, lakini hana encounter. Kuna watu mtaenda mtaongea nao watasema na mimi nasaligi kama wewe. It is not the matter of praying and singing. It is the matter of encounter. Ai shatama ya kamarama. My God. Unaona ilivyo ngumu? Kwa sababu sisi wenyewe tunamshuhudia ambaye hatujapata encounter naye. Anamwambia atatufunulia mambo yote. Lakini mstari unaofuata Yesu anazidi kujifunua. Anasema Yesu akamwambia, mimi ninaye sema nawe ndiye. Ai, ninasikia nguvu ya ajabu ndani yangu. Nasikia nguvu ya ajabu inanitoka ndani yangu. Mimi ninayesema naye ndiye. Nataka ujue hii sauti sio sauti ya mwanadamu. Hii unayoisikia, huyu Yesu anaongea na wewe. Na katika jina la Yesu Kristo, kwa sauti hii haradabashana bokosika, kuna vitu vinaanza kubadilika kwenye maisha, kwenye ibada hii right now. Kuna vitu vinaanza kubadilika. Mimi ninayesema nawe ndiwe. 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 Biblia inasema mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema mara hiyo wakaja wanafunzi, nenda kule mbele, lakini unaona kuna kitu kingine ambacho kinatokea. Wanafunzi wanakuja, hawajaelewa assignment inayoendelea hapa, lakini Yesu anafika mahali, anaenda, ukienda kwenye mstari wa 28 wa 29 pale, anaenda anataja kitu. Yesu anaenda anaongea, mstari wa 28 nipeleke pale. Yule mwanamke anageuzwa ndani yake kwa sababu amekutana na Yesu. Wapelekee watu Yesu, usipeleke habari zako, wapelekee watu Yesu, kile alichofanya kwako, nenda kawaambie. Mstari wa 28 anasema 1 2 3, mstari wa 27, pengine nirudishe hapo niende haraka. Mstari wa 27, aha, mara wakaja wanafunzi zake wakastaajabu, alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema. Hii ndiyo sababu Yesu aliwatuma mjini. Wasingeelewa hichi kitu, walikuwa watu wa dini hawa, wasingeelewa hichi kitu. Anasema lakini hakuna aliyesema. Anasema unatafuta nini? Mbona unasema naye? Mstari unaofuata anasemaje? Anasema basi yule mwanamke baada ya kugundua ya kwamba kumbe Masihi niliyemjua nimekutana naye, Biblia inasema akauacha mtungi wake mara akaenda mjini kuwaambia watu. Yani angalia mtu akikutana na encounter. Ile encounter ilitakiwa imbadilishe yeye, lakini imembadilisha in a level ambaye yeye ameenda kubadilisha watu wengine. Mind you, wanafunzi wa Yesu wamekaa naye muda wote, Wameenda mjini, wamerudi, hawajaja na nafsi hata moja. Maana yake pia hawa walikuwa hawana encounter. Ila mwanamke amekutana na encounter. Yes. Kusali kanisani sio kwamba wewe umeipata encounter ya Yesu. Kuna ufunuo hapa alitoa mwanangu Ijumaa kwenye ibada ya maombi. Akasema waliporudi wanafunzi kutoka mjini, ilimchukua mwanamke mmoja kurudi mjini kwa sababu walikuwa hawajaelewa somo lililowapeleka mjini. Yesu aliwapeleka mjini sio wakachukue chakula, warudi na nafsi kama ambavyo yeye alipokaa alikuja na. It is not an official event, watu wa Mungu, kwa sababu wamerudi bila nafsi. Yesu akawafundisha somo gumu, akamgeuza mtu, akaweka na moyo ndani yake, akafanya kazi ambayo wanafunzi walishindwa kuifanya. Akaenda, Biblia inasema akawaambia watu, ona, kitu cha pili kitakachokusaidia haraka, natamani nisipoteze ujumbe wangu alafu nitakuombea Mungu. Natamani huu ujumbe siwezi kurudia tena. Kitu kitakachokusaidia ili uvune nafsi kwa wepesi, ndani yako uwe na moyo wa upendo. Acha kukunja. Uwe na moyo. Hauwezi ukamshuhudia usiyempenda. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, ananipenda. Haleluya, Mungu ni pendo, ananipendo, ananipenda. Ikiwa umeexperience upendo ndani yako, nenda kawaambie watu juu ya upendo. Hauwezi ukamshuhudia usiyempenda. Hauwezi. Na ndio maana imekuwa ngumu kwako kuongea na watu kwa sababu hauna upendo ndani yako. Ninaomba pendo la Kristo litakaa ndani yako, na hilo pendo litaenda litaambukiza wengine katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu, jambo la mwisho, ninafanyaje mchungaji kupata nafsi? Nenda kawaambie alichokufanyia wewe, period. Ndio maana Biblia inasema akaenda zake mjini akawaambia watu. Mstari wa 29 anasemaje? Njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, inawezekana ya kuwa huyu ndiye Kristo? Kwa hiyo huyu mama hakupanda chuo cha makanisa, hakwenda Bible diploma, hana degree, hana masters, hana certificate, ila alichofika akamwambia njooni muone aliyeniambia mambo yangu. Maana yake yule mama alichokuwa anasema, hii siri nimekaa nayo, hakuna mtu anajua. Kuna mtu, we Yesu alikufanyia kitu gani kwenye encounter ya kwanza? Kuna mwingine utatakiwa tu kusema mimi niliwahi kuumwa na Yesu akaniponya. Kuna wakati nilipoteza tumaini, kuna wakati nilipoteza kabisa hope, lakini nilipokutana naye, kuna wakati niliwahi kukaa mahali ambapo nilikuwa ninaona sitaweza kuiona kesho, ila kuna siku tu alipokutana. Ndio kitu unachotakiwa kwenda kusema. Nenda kaseme alichokufanyia. Anasema kama anatumia nguvu za Beelzebuli sijui, kama anatumia mkono wote sijui, jambo moja ninajua, nalikuwa kipofu lakini sasa ninaona. Sasa ninaona. Nenda kamwambie mtu mmoja jambo moja ninajua, nilikuwa mwenye huzuni lakini sasa furaha ya Bwana ndiyo nguvu zangu. Nilipoteza tumaini kama wewe, nilikuwa na hali ngumu kuliko wewe, lakini alipoingia tumaini langu limeinuka tena. Hicho ndicho nachoweza kukuahidi. Nilikuwa sina amani, nachoweza kukuahidi amani. Sikuahidi kwamba yote yataisha, ninachokuahidi amani utaipata. Hiyo ndiyo ambayo ninaijua. Wana amani nyingi waipendayo sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza.
Ninatamka katika jina la Yesu kwenye madhabahu, ninakutuma sasa, nenda unapoenda, nenda kafanye na mambo makubwa yatatokea kwako katika jina la Yesu. Ninakutuma kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba utakapoingia kwenye ofisi yako, kuna utiisho wa Roho Mtakatifu utakuwa juu yako, utasema na yale maneno yatakuwa na wewe, yataambatana na nguvu na uweza, kama ilivyokuwa kwa Filipo na yule Mkushi. Amemkuta anasoma, anasema unaelewa? Akasema, je, nitaelewaje nisipokuwa na wakuniambia? Kuna watu wanasubiri waambiwe, lakini wanakusubiri wewe katika jina la Yesu. Simama pale.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.